Hi guys, leo hii nataka ni waonyeshe ni jinsi gani ambavyo video moja inaweza kubadilisha maisha yako yote. Ninazungumza hivi kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao nimefanikiwa sana kwa kutumia video moja. Hiyo video moja imenipatia mimi zaidi ya milioni 14. Yaani ni vitu ambavyo unaweza usielewe kwa haraka haraka, lakini ni kitu ambacho kinaweza kusababisha wewe ukaweza kupata pesa nyingi nyingi sana kuliko ambavyo ungeweza kutegemea. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2017 mwezi wa 4 niliweza kutengeneza video moja ambayo ile video ndio ilikuwa ni video yangu ya kwanza kwenye channel yangu ya YouTube. Nakumbuka nilirekodia nikiwa ofisini, kwenye ofisi yangu, nilimwambia mimi ni mwalimu, ni academic. Katika ofisi hiyo mwaka jana mwezi wa 4 niliweza kuweza kurekodi video yangu ile. Nilirekodi of course kimchezo mchezo tu, lakini sikujua kama ingeweza kuwa na impact kubwa kiasi chote hicho. Kwa hiyo ilinitengenezea milioni 14. Yani huwa nikikaa nikiangalia labda nyumba niliyoijenga kwa kutumia video ile, huwa nikiangalia nasikia na mwili unasisimka sana, kwa sababu ni kitu ambacho sikuweza kukifikiria kabisa kabisa. Jamani, hivi vitu vinawezekana kabisa. Hizo pesa mimi nilizipata kwenye video ile moja tu. Yaani channel yangu ya YouTube ilikuwa na video, nakumbuka zilikuwa video kama 3, mbili nilikuwa najifurahisha furahisha najirekodi nikiwa nimelala labda najirekodi nini, nikiwa nazungumza, nikiwa kwenye kochi nini, lakini ilikuwa haiko serious. Lakini nikaona kuna fursa hapa, ngoja nijaribu kurekodi hiki kitu ambacho tayari nilikuwa na ndoto nacho, ngoja nijaribu kurekodi ya video. Nikarekodi video ya jinsi ya kutengeneza sabuni ya mche, na ile video iliweza nilirekodi huku nikizungumza jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni ya mche. Lakini pia wakati nazungumza hivyo nilikuwa tayari nimeshaandaa kitabu changu, nimeandika kile kitabu, nikasema ngoja nijaribu kukiuza kwa style hii, kwa sababu nilikuwa nishajaribu kuweka matangazo Facebook, kwenye wall yangu, kwenye page yangu, lakini nilikuwa sioni results yoyote ile. Kumbe kuna vitu ambavyo nilikuwa nikikosea. Anyway, katika video hiyo hapo niliweza kuiweka video ambayo ilikuwa inazungumzia jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni ya mche, lakini nikamwambia nimeandika kitabu ambacho kinazungumzia bidhaa zaidi ya 15. Kama utahitaji kitabu hiki nitakutumia kupitia WhatsApp au email yako, kama utaweza kulipia shilingi 5,000 tu. Kwa tangia mwaka 2017 mwezi wa 4 mpaka sasa hivi nimeuza zaidi ya kopi 2800, karibia kopi 3,000. Kwa hiyo ukipiga haraka haraka kopi 2800, of course zinazidi mpaka sasa hivi zinazidi sana hizo. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya haraka haraka unapata milioni 14, lakini nimeuza kopi zaidi hata ya hizo, kwa sababu kila siku naendelea kuuza hizo kopi. Ni pesa ndogo ndogo sana, ni pesa ambayo nilikuwa nikiitunza kwa makini sana, kwa sababu niliamini kabisa hizi pesa zingekuja kunibadilishia maisha yangu. Namshukuru Mungu, nikiangalia maendeleo ambayo nimeyafanya kwa kutumia kitabu changu na video ile moja tu imenisababisha mimi nimeweza kutengeneza pesa nzuri na ya kutosha kabisa, ambavyo si rahisi sana kwa mtu mwingine yote wa kawaida anaweza kafanya kitu kama hicho akaweza kupata pesa za namna hiyo. Haya yote yanawezekana kama umejikita na umejiposition vizuri kufanya biashara mtandaoni tu, online. Narudia tena, kama utaweza kufanya biashara online ya kufundisha watu ujuzi mbalimbali, narudia tena, huhitaji kuwa mtaalamu sana, yani mtaalamu mwenye ma PhD, no, unahitaji tu kujua skills fulani, kujua labda mafunzo fulani au elimu fulani ambayo wengine wengi hawana, lakini wanahitaji na hawapati. Hata kama wakiipata wanaipata kwa udogo sana, au watu wanaotoa zile elimu hawafikii wale watu. Kwa mimi ndicho ambacho nilifikiria, na ndio maana nikaamua kufungua YouTube channel yangu ambayo niliweza kuweka ile video, na sasa hivi ina views zaidi ya 10,000 kwa watu wameweza kununua kitabu changu. Kwa ukiangalia hivyo ni mafanikio ambayo mtu ukimweleza kwa haraka haraka anaweza siamini, lakini kama utaweza kuchukua hatua leo na kuweza kujifunza jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza ile video, ukaedit video yako, ukafungua channel, YouTube channel, ukaweka ile video yako, alafu kaacha ikaenda, kwa sababu kila siku inaendelea kupata views, inaendelea kupata views, na katika views ambazo unaendelea kupata kuna watu watanunua, kuna watu hawatanunua, lakini kadri views zinavyozidi kupatikana ndivyo ambavyo watu wanazidi kununua. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na channel yako ya YouTube, na kama unahitaji kujifunza jinsi ya kutengeneza YouTube channel yenye mvuto kabisa, Basi hakikisha unapata kozi yetu hii ambayo ina series of course ya video ya jinsi ya kutengeneza YouTube channel yako. Lakini pia ukishatengeneza video kama hiyo, unaweza sasa ukachukua video hiyo hiyo ukaipeleka kwenye Facebook yako, ukaitangaza kwenye Facebook yako. Video ile ile moja inaweza kukusaidia ukapata pesa nyingine zaidi. Mimi nimetengeneza milioni 14, ile video ile ile nimeiweka kwenye channel yangu ya Facebook, Think Big Start Small, ile ndo page yangu, lakini sikuipromote, nimeweka tu pale, haijafanya mauzo mengi sana kule, lakini imefanya mauzo mengi sana kwenye YouTube channel. Sasa ukitaka ifanye mauzo mengi sana kule, ni wewe kuweza kuiboost ile video. Nazungumzia kutengeneza tangazo la ile video iweze kwenda kwa watu wengi zaidi. Kwa kadri unavyosogeza video yako kwa watu wengi zaidi, ndivyo ambavyo watu wengi zaidi wananunua. Sasa Facebook inafanyaje kazi? Facebook haiwezi kupeleka tangazo lako kwa watu wengi bila wewe kulipia, kwa sababu hii ni kampuni ambayo inafanya kazi kwa faida kwa sasa hivi. Ndio maana wana vitu wanaviita ads au matangazo. Kwa unapokuwa na ads kama zile, unalipia ads au unalipia tangazo ambao Facebook sasa wakishaona pesa yako, wanachukua tangazo lako lile au video yako ile, wanaanza kuipeleka kwa watu tofauti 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 mpaka utakapoweza pesa yako kuisha kwa budget uliyoweka wewe. Kwa hiyo ukasema labda kwa siku moja naweka 1000 au 2000, of course unaenda ni kwa dola, unaweka labda $1, $2, $3. Sasa sana unaweza kuanza na $1, 2. Mimi sasa naanza na $5, ndio maana napata results kubwa ndani ya muda mfupi. Ukiweka $5 maana yake Facebook watachukua tangazo lako watalifikisha kwa watu 2000, 3000, 4000, 5000. Lakini ukiweka $10 itafikia kwa watu 50,000, 100,000. Kwa ndani hao wote unaangalia ni watu wangapi wananunua bidhaa yako. So lazima watapatikana tu watu ambao watapenda bidhaa yako na kuweza kununua. Hiyo ndio tricky, hakuna uchawi kupata pesa online. Ni tricky ni moja tu, kwamba unatakiwa kuwa na huduma unayoitoa. Either unafundisha watu jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani kama vile ambavyo nimewafundisha, lakini pia unaweza ukatumia mtandao pia kuweza kutoa elimu ya labda ya magonjwa fulani, huku ukijua kabisa watu watakapoanza kukuelewa utakuwa na bidhaa ya kuwauzia waweze kusolve matatizo yao, kwa sababu kitu ambacho unatakiwa kufanya online ni wewe kuwaonyesha watu waweze kugundua matatizo walionayo. Kuna watu wanaishi hawajui kama wana matatizo. Kwa utakapokuwa unazungumza unaelimisha, watu wanagundua, oh, kumbe tuna matatizo haya na haya, na kitu hichi hapa ndicho ambacho kinaweza kikasolve tatizo hili hapa. Nitawapa mfano mmoja. Kuna dada mmoja anaitwa Tatu. Ni rafiki yangu sana, anafanya hizi biashara za network marketing. Aliniomba ushauri nifanyeje, mbona bidhaa zangu hazitoki, watu wanasema zina bei kubwa. Nikamwambia watu ambao unawasambazia hizo dawa sio walengwa. Hakikisha unatafuta watu walengwa, na ili usiweze kumaliza sola ya kiatu chako, kwa sababu hawa network marketing wanatembea sana, lakini pia huwa ni watu ambao wanafukuza marafiki, kwa sababu marafiki wengi hawapendi kusikia hizo taarifa za network marketing na vitu kama hivyo. Kwa nilichomshauri nimwambia, okay, ingia online, tengeneza video ukiwa unaeleza jinsi gani ya kusolve tatizo fulani. Akasema yeye amedili sana na masuala ya nguvu za kiume. Nikamwambia okay, tengeneza video waambie madhara matano ambayo anayapata mwanaume ambaye amepungukiwa nguvu za kiume. Elezea pale, kwa sababu tayari umejikita hapo, hebu elezea vizuri. Lakini tangazo hilo hilo, video hiyo hiyo, walenge wanaume, ukijua kabisa kwamba wanaume kuanzia miaka labda 30 na ngapi mpaka miaka fulani ndivyo ambao wana upungufu wa nguvu za kiume. Facebook wana data hizo, ingia Facebook, tengeneza tangazo, walipe Facebook, waambie bwana, mimi nataka tangazo langu hili liwaendee wanaume kuanzia miaka labda 45 mpaka miaka 65. Liwafikie watu hao, lakini sitaki watu hao nataka tangazo hilo liwafikie watu hao, lakini kutoka sehemu fulani, kutoka labda Kigoma, kutoka labda Dar es Salaam, kutoka labda Mwanza au Tanzania yote. Kwa unachagua kama uko Dar es Salaam, nasema anyway, ili niweze kuwasaidia watu walioko karibu na mimi, ngoja nilenge watu wa Dar es Salaam. Kwa watu wa Dar es Salaam wataona ile tangazo lako na wataanza kukutafuta ili uweze kuwasaidia kuondoa tatizo lao. Kwa baada ya hapo sasa ndio unaweza kauza product yako. Alinipigia simu juzi kati akasema, bwana, nashukuru sana, nimeweza kutengeneza zaidi ya milioni 6 ndani kama miezi mitatu hivi kwa kuuza zile product. Kwa watu wamehamasika sana, wamesikia matangazo yangu, nimewafundisha kupitia video zangu na hatimaye wameanza kuomba dawa za kuweza kuwasaidia. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya biashara kupitia mtandao. So kama huja Amua kuchukua hatua, basi amua sasa. Jifunze, jifunze, jifunze. Tuna series ya video hizo ambazo tumeziandaa, zitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kufanya. Actually tutakushika mkono, tutakuelekeza pale ambapo uelewi ili uweze kutengeneza milioni yako ya kwanza kupitia mtandao wa internet. I guarantee you 100% kama utachukua hatua. Lakini kama wewe ni mzembe, haitafanya kazi kwako. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unachukua hatua, hii this is the right course for you. Chukua kozi hii ikusaidie sana. Kozi hii gharama yake ni 30. Ni pesa ndogo sana. Ukilipia shilingi 30 leo, ndani ya wiki mbili tatu, kama umechukua hatua ukaanza kuona shilingi 10,000 inaingia 20, 30, ndani ya mwezi unashangaa una 200,000, 300,000. Ukidouble matangazo yako unaweza ukadouble hata pia income yako. Kwa ndio hivyo, karibuni sana. Kama utakuwa uko tayari basi unaweza kufanya malipo nikakutumia zile video. Wengine tayari wameshaanza kupata hizo video na hatimaye uweze kufaidika na kozi hii. Niwashukuru sana na kutakia siku njema. Tukutane kwenye audio inayofuata. Nafikiri itakuwa ni kesho. Peace.